Mambo vipi mtazamaji wa Kakwale TV, wakubwa zangu shikamoni. Leo hii ni siku nyingine tena, leo tumekutana. Tunataka tuangazie vipaji vya vijana na idea tofauti tofauti tukiwa hapa hapa mkoa wa Rukwa, kutaka kujua vitu vingi kutoka kwao, ni kipi hasa ambacho wao kama vijana wamelenga kukifanya, lakini pia vipaji vyao ni nini ambacho wanakifanya hapa mkoa wa Rukwa. Leo hii niko mkoa wa Rukwa tukiwa tunataka tujue mambo mengi na bora zaidi kutoka kwa vijana wenye vipaji. Na hapa niko na mmoja kati ya kijana ambaye anafanya vizuri zaidi, nazungumzia kwenye masuala ya uproducer. Yeye atakwenda kujitambulisha majina yake, anaitwa nani, lakini zaidi tutakwenda tukafahamu ni kipi ambacho anacho cha tofauti na maproducer wengine. Langu jina naitwa Emmanuel Sanga na hii ni Kakwale TV. Twende kwake moja kwa moja. Bwana, mambo vipi?
Bwana, safi kabisa, niko vizuri.
Uko poa? Zaidi ya vizuri.
Ya.
Mtazamaji wa Kakwale TV anataka kufahamu pia unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Shadrack Francis, najishughulisha na uproducer, yani producer katika mkoa wa Rukwa.
Okay. Tunaona ni maproducer wengi ambao wanafanya hicho wanachokifanya, lakini tungeweza kuwafuata wote. So tumemfuata producer Shad tukiwa tunatumaini kuna kitu cha kipekee kutoka kwake. Labda kabla mimi sijakisema, hebu mwambie mtazamaji wa Kakwale TV ni kipi cha tofauti ambacho producer Shad anakifanya tofauti na maproducer wengine.
Kwa kweli producer Shadi ninaweza nikasema ni mtu fulani wa peke yake, ya nikiwa na maana ya kwamba nafanya vitu vya peke yangu, na hususa vitu ambavyo navifanya sio sawa na vilivyomo ndani ya mkoa wa Rukwa. Napenda kufanya vitu ambavyo viko nje na mkoa wa Rukwa.
Tunaona umesema kwamba vitu ambavyo viko ndani ya mkoa wa Rukwa unafanya vitu ambavyo viko nje ya mkoa huu wa Rukwa. Labda ni vitu vipi ambavyo wewe unavifanya ambavyo havipo ndani ya mkoa wa Rukwa? Tunategemea kwa producer Shadi ni vitu vya tofauti.
Ya hususan ni pamoja na katika kazi yangu ya uproducer nimefanikiwa kufanya vitu vingi ambavyo ni vya nje kidogo na hapa, kwa sababu utamaduni wa hapa mkoa wa Rukwa tunategemea kwamba kuona vitu vile vile vya mahali hapa, lakini mimi nafanya vitu ambavyo viko nje. Hata mziki wangu ninaufanya ni mziki ambao haulingani sana na mkoa wa Rukwa huu.
Tunazungumzia mziki tu, tunataka tujue ni mziki upi ambao wewe unaufanya. Unajua kuna miziki mingi afu inatoka nchi tofauti tofauti. Labda wewe kama Shadi, ni mziki upi ambao unaufanya na unatoka nchi gani?
Mimi sana napenda kufanya mziki wa Sauzi. Ni miziki mizuri ya Sauzi ambayo napenda kuifanya.
Yeah. Tunataka tufahamu pia ni miziki ya South ndio, lakini pia kuna kitu tunataka tukifahamu kutoka kwako, pamoja na kwamba unafanya mziki wa South. Mtu anajiuliza yamkini Shadi alienda South Africa kusoma hicho anachokifanya au ni utundu tu wa kusikiza na yeye kutenda.
Naweza nikasema ni utundu, lakini wakati mwingine mimi nasema ni kipaji, kwa sababu nimebarikiwa, yani nina kipaji ambacho nikisikiliza kitu nina uwezo wa kukifanya.
Huyu hapa anaitwa producer Shadi ambaye leo hii tuko naye hapa hapa katika kioo na kamera ya Kakwale TV, tukiwa tunataka kumtambua Shadi ni nani na yeye ameshajitambulisha anaitwa nani, lakini zaidi ni kile anachokifanya kwa maana ya mziki mzuri na mziki mpya unaotoka kule South Africa. Tunajua South Africa ni nini kinapatikana, na Shadi hicho ndicho alichokichagua kuleta tofauti ya miziki mingine iliyopo mkoa wa Rukwa na wa kwake. Shadi, mpaka sasa umeshafanyia watu wangapi huo mziki wa South Africa?
Ni watu wengi, siwezi sema watu wachache, kwa sababu nimeshakutana tayari na watu wengi tofauti tofauti sana. Kwa naweza nikasema kwamba nimefanyia tayari watu wengi.
South Africa tunavyojua sisi ni watu ambao wanafanya sana live performance wakiwa kwenye stage zao, lakini wewe ni producer ambaye hatujajua unafanya live recorded au unafanyeje fanyeje katika kukamilisha mziki wa South Africa.
Ile inafanyika kama live recorded kwa sababu ninapokuwa na yule mtu ambaye tunafanya naye kazi, lazima apie vile vitu ambavyo Nimemuelekeza. Yaani mtu anaweza kaja na kitu lakini mimi nikampa ujuzi zaidi ya pale ambapo yeye amefikia.
Ameisha.
Ya, kwa lazima nifanye zaidi ya pale ambapo amefikia ili nikamilishe lengo langu.
Yeah. Tunaona kama ulivyosema Rukwa kuna maproducer wengi na wanafanya vitu vingi, lakini wewe umekuja na kitu cha tofauti. Labda kupitia hicho cha kwako cha tofauti, ni changamoto gani ambazo wewe umekuwa ukikutana nazo sana zinakukera kulingana na hicho ulichobeba?
Naweza nikasema kwamba changamoto ni moja, kwamba watu kiukweli, watu wengi huwa hawapendi kubadilika. Ya, nikiwa nazungumzia kwamba katika mziki unaenda unabadilika. Ya, kwa sababu huwezi kufananisha, yani kazi ya mwaka jana sio sawa na kazi ya mwaka huu. Mziki wa mwaka jana sio sawa na mziki wa mwaka huu. Mziki unabadilika, unaenda unabadilika. Kwa changamoto ambazo tunazipata ni kwamba watu wengi wanashindwa kubadilika. Umeona? Watu wengi wanashindwa kubadilika ili kuendana na wakati.
Labda unapokuwa studio, idadi kubwa ya watu unaofanyia rekodi wanataka kwenda na unavyotaka wewe, au wewe ndio unaenda wanavyotaka wao?
Watu wako tofauti, watu wako tofauti. Wengine wakija wanatamani niwafuate vile ambavyo wanataka wao, na hatuwezi kupishana kwa sababu mteja akija akihitaji afanye hivyo anafanyika, lakini tunampa mawazo zaidi kwamba tukifanya hivi itakuwa njema zaidi, itakuwa nzuri. Kwa hiyo najitahidi kujaribu kuelimisha watu kwamba mziki unabadilika na mambo yanabadilika. Yeah.
Labda ni kipi hasa ambacho Mtanzania hasa mwimbaji wa mkoa wa Rukwa anapokuja studio kwa Shadi atakipata cha tofauti na studio zingine ambazo ziko hapa mkoa wa Rukwa?
Okay, kitu cha kwanza lazima anapofika ofisini kwangu lazima afundishwe, aelekezwe, akubali kuendana na kile kitu ambacho kipo. Umeona? Na kitu cha pili lazima tumpe idea tofauti na aliyokuja nayo. Umeona? Kwa hiyo hicho ni kitu cha pekee sana, kwa sababu mwimbaji anapokuja na idea yake anatamani kuona ile idea yake inafika mbali. Kwa hiyo tunamuongezea ujuzi zaidi ya pale ambapo yeye amefikia. Na wakati mwingine anapata mafunzo ikiwa hajafika kwenye ile level ambayo tunaitaka. Kwa sababu hatutaki tu uimbaji wa kawaida, tunataka uimbaji ambao wa viwango. Umeona? Kwa hiyo mtu anapokuja ofisini kwangu lazima tumuelimishe, tumpe maelekezo ili aendane na wakati na afanye kitu bora zaidi.
Tunataka tufahamu pia Shadi anapokea watu gani? Anapokea wanaoimba gospel tu au anapokea watu wanaofanya muziki wowote ule? Na kama upo muziki pia ambao unapokea mfano labda hip hop, sijui R&B, gospel na vitu vingine, wewe unapokea watu wa design gani pale studio kwako?
Pale ofisini kwangu napokea watu wa gospel tu. Yeah.
Lakini hao wengine,
Yeah, hao wengine sija bado, yani moyo haujakubali,
kwa nini unapokea watu wa gospel tu na kati wote wanaimba?
kwa sababu naipenda kacha yangu. Mimi ni Mkristo, nimeokoka. Napenda niwafanye hata wale ambao wameokoka, wengine ni waimbaji na nini, wajitahidi nao, mimi niko kuwasaidia. Yeah.
Tunataka tufahamu pia, unajua maproducer wengi wanakuja na vitu vizuri, lakini inakuwa ni special kwa ajili ya watu wa dini tu, kwa maana ya waliookoka. Hawa watu wengine wanaoimba miziki mingine hawapewi kipaumbele kabisa. Kwa nini hamwapi kipaumbele hawa wanaoimba miziki ya duniani, ikiwa na wao pia wanatoa burudani na ni miziki hiyo hiyo? Kama unasafiri unaenda Mwanza utasikia kwenye gari, na ni miziki hiyo hiyo hata kwenye ndoa yako itapigwa hiyo hiyo. Kwa nini hatuwapi kipaumbele na tunawapa kipaumbele wasanii wa gospel?
Mimi siwezi nikasema kwamba hatuwapi kipaumbele. Hapana, kipaumbele wanapata, lakini inatokana pia na nature ya producer, umekulia wapi. Umeona, kwa sababu unaweza kukuta wakati mwingine producer amekulia kwenye mziki wa bongo, kwa hiyo inabidi afanye vile ambavyo amekulia mle. So mimi nimekulia kwenye mziki wa dini, lazima nifanye zaidi mle kwenye
Hivi huwezi kufanya ukajifunza ukarekodi na hawa wa Bongo Flava?
Yeah, inawezekana, lakini kutokana na misingi ya kazi yangu mimi napenda kufanya mziki wa gospel. Yeah.
Hayo yalikuwa ni machache kutoka kwake Shadi, ambaye leo hii tuko naye hapa na tunaendelea kufanya naye mazungumzo kadha wa kadha ili kujua vitu vingi sana ambavyo yeye amevibeba ndani ya moyo wake, na anatamani wewe mwimbaji wa mkoa wa Rukwa, hata kama sio mkoa wa Rukwa, nje na mkoa huu wa Rukwa, popote ulipo na unayetazama video hii, anatamani kukupatia Kile alichokibeba hapa aliyoyaongea naweza nikasema ni robo tu ya alionayo, lakini mengi utayakuta kwenye kinanda na kompyuta na gitaa na kwenye maiki. Kule utakuta mengi zaidi tofauti na haya aliyoyaongea Shadi. Labda producer Shadi, kwa neno la kufungia, neno la mwisho kwa faida ya watazamaji, lakini pia na maproducer wengine na waimbaji wote kiujumla, una kipi cha kuambia siku hii ya leo?
Mimi nataka niwaambie kwamba Wanarukwa wasidharau vitu vya nyumbani kwao. Mimi ni mtoto wa Rukwa, nimekulia Rukwa, nimezaliwa Rukwa na ninaishi Rukwa. Nina vitu zaidi ya hivyo ambavyo nimevisema na nimevileta nyumbani. Ni tofauti kwamba ningeenda labda mkoa wa Mbeya, ningeenda labda Arusha, ningeweza kupeleka, lakini nimeona ni vyema nivirudishe wapi? Nyumbani. Nataka watu wa nyumbani kwangu wabadilike, waendane na wakati. Na nipende kusema kwamba maproducer wengine tusiwanyanyapae wale ambao hawawezi labda kufanya, labda kuimba, labda kufanya kitu fulani, tuwafundishe na tuwaelekeze namna gani ambavyo wanaweza kufika kwenye malengo yao. Na
Okay, hayo yalikuwa ni maneno ya mwisho kwenda na kutoka kwake producer Shadi na kwenda kwako mtazamaji wa Kakwale TV, lakini sio mtazamaji tu wa Kakwale TV na producer ambaye unakuwa unamfuatilia Shadi, nikiwa na imani ya kwamba Shadi amekuja na mabadiliko ya muziki wa gospel kwa wewe ambaye utakubali kufuata maelekezo yake. Kile anachokuelekeza ni nini mfanye pale unapoenda na Idea Studio, so utakutana naye na atakuelekeza ni kitu gani ambacho inatakiwa mfanye kulingana na idea uliompelekea. Leo hii niko na Shadi hapa hapa Kakwale TV, tukiwa tuko tumemaliza sasa interview yetu, lakini nakuahidi kwamba siku nyingine na wakati mwingine kama huu nitakuletea Shadi akiwa na mambo mengine mengi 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 mengi. Wako Emmanuel Sanga, nikiwa nimekusogezea vitu vizuri na vitamu kutoka mkoa wa Rukwa, Majumba Sita, karibu na shule ya St. Mathias ndiko anakopatikana Shadi. Kama unakuja basi wewe fika Majumba Sita tu hapa shule ya St. Mathias, utapiga simu na utakuja kupokelewa. Neno la mwisho kabisa kutoka kwa Shadi ni kutaja mawasiliano yake ya simu ili unapokuja sasa upokelewe na uone studio ya Producer Shadi. Hebu twende umtajie mtazamaji mawasiliano yako ya simu alafu tumalize hivyo.
kwa mawasiliano ya simu napatikana kwa namba 0747 63 82 mwisho 13.
Hiyo ndio namba tunayopatikana. Piga muda wowote kasoro saa 7 usiku tu, maana tunakuwa tuko na shemeji zako na wifi zako, lakini zaidi tunalea ndoa bwana. Ukishapiga saa 7 usiku na niachanisha. Mimi naitwa Masanga, nyuma ya kamera yuko director Chaz, anaendelea kutumulika vyema. Asante kaka, God bless you. Bye bye.